Yaani njoo hapa. Simameni. Simameni hapa.
Mwalimu tusamehe.
Tusamehe mwalimu.
Hivi. Hivi nyie mna akili kweli? Wewe Salma, wewe hawa. Sasa hivi ni muda gani?
Saa 6 mwalimu.
Mnapaswa kuwa wapi?
Darasani.
Sasa mmebaki tu kuzurura mitaani, mnazurura mitaani kama kumbikumbi. Mnaita sifa mbaya. Na mimi kama mwalimu naonekana sifundishi, si ndio?
Tusamehe mwalimu.
Kwanza nyie mnanichanganya sana. Naombeni mkimbie darasani sasa hivi. Nampigia mwalimu sikujua, ole wenu niambiwa hamjafika. Poteni hapa.
This man.
Wewe hawa. Njoo hapa.
Abe mwalimu.
Sasa unasikiliza mtoto mzuri. Nimekupiga ili yule mwanafunzi mwenzako asigundue chochote kuhusu mimi na wewe. Sawa?
Mimi nimeelewa mwalimu.
Sasa fanya kama kawaida. Saa 11 nipigie hodi nyumbani basi nitakuwepo, sawa?
Sawa, haina shida.
Usiache baby, nisamee bana, si unajua tena nimekuwa natimiza wajibu wangu kama mwalimu. Naona tu mikogo mingi, nenda bana. Nilikuwa nimelala wewe. Saa 11 tayari.
Ndiyo mwalimu.
Lakini sasa mbona umekuja na uniform? Unatilia matatizo miaka 30 hiyo ujue.
Ni kweli, lakini nyumbani kuna baba, kuna mama na kakangu pia yupo. Kwa hiyo ningewahi kwenda nyumbani kubadilisha nguo. Yaani ndo ningekosa kabisa chance ya kuja huko, ndio maana nimeamua nije hivyo.
Ila wewe unanitafutia matatizo. Unajua miaka 30 hiyo.
Sasa tufanyaje? Muda ndo huo.
Sikia. Lakini si hakuna mtu aliyekuona huko njiani.
Hakuna.
Basi sawa tu. Pita ndani, haina namna. Shakubali mimi kufia majini.
Ah, kumbe Salma. Salma. Salma.
He, mwalimu mkuu. Abe?
Njoo hapa.
Abe mwalimu mkuu.
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 11 mwalimu.
Ah, muda umeenda sana.
Ndio.
Oine, naonaga mkiwa wawili, mwenzako yuko wapi leo hawa?
Hai, ikifikaga saa 11 tu yeye anawahi nyumbani.
Sasa sikia nikwambie. Unajua Salma,
Ndio mwalimu mkuu.
wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Alafu wewe ni mrembo sana. Na mimi kama mwalimu mkuu nataka nikufanye wewe maisha yako yabadilike hapa shuleni. Yaani shida yako ni moja tu. Ukinikubali mimi, kila kitu kitakaa vizuri. Hautochapwa tena shuleni na kila mitihani itakayokuwa inakuja, wewe lazima ufaulu. Wewe nikubali tu.
Basi tunatembea na rafiki yangu Hawa.
Ah, yule yao mimi waga naongea naye tu habari za shule, alafu tunaelekezana, anauliza maswali yake ya shule na kuwa namuelekeza. Alafu mimi sinaga hobi sana na watu weupe. Mimi napenda watu weusi kama wewe ulivyo mrembo, eh? Nasikia? Nielewe, nikubali mimi. Utaishi kifalme hapa shuleni.
Afu wazazi wakishagundua mimi natembea na mwalimu na walimu wengine Nitafukuzwa shule.
Utafukuzwaje shule na mimi ndo mwalimu mkuu hapa shuleni? Kila kitu kitakaa sawa. Yaani sikia, wewe ni kubali, alafu utaishi kifalme hapa shuleni na hakuna atakayejua yeyote. Hiyo siri itabaki kuwa mimi na wewe.
Kweli?
Sasa baadaye utakuja nyumbani pale, unafanya kama unapita pita, mimi nitakuona, sawa?
Sawa.
Hebu njoo kidogo.
Naogopa.
Mimi mwalimu wako, unaogopa nini? Hautaki kufaulu mitihani?
Hapa barabarani.
Hautaki kufaulu mitihani?
Nataka kufaulu.
Hautaki kuishi kifalme shuleni?
Yote nataka.
Njoo kwanza. Njoo.
Asante.
Bye.
Bye.
Baadaye.
Bye.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Umenishtua na wewe nini?
Ah, samahani sana mwalimu. Mwalimu, mimi na wewe ni kama ndugu.
Ha?
Haijalishi sijui nini.
Umekuja tena, umeanza. Ehe, haya leo umekuja na habari gani tena mpya?
Mwalimu, mimi sijaachaga kukuletea kitu kizuri ambacho labda wewe mwenyewe unaweza ukakifurahia kwamba hili jambo nimelijua na nilikuwa sipaswi kulijua. Sawa? Mimi nimemkuta mume wako kabisa ameingia na mwanafunzi ndani.
Mume wangu hana hizo tabia, acha kumsingizia. Juzi umepigwa kwa sababu ya umbea wako, leo tena umeanza. Yaani mimi nikikuta unanidanganya leo mimi nakumalizia.
Mimi ninavyokuambia mwalimu, kuna ukweli mtupu kabisa.
Una uhakika ni mume wangu? Iko kitu ambacho hakiwezekani. Hawezi kufanya hivyo. Kesho kutwa tunafunga ndoa afu unaniambia naingia na mwanafunzi.
Unaona juzi nilivyopigwa, si unaona bado alama ipo?
Ndio kwa sababu ya umbea wako yamekuponza.
Ehe, nikasema nimekoma, sitopeleka umbea sehemu yote. Lakini ili hapa nimeliangalia kwa macho yangu hivi hivi kabisa, naona kabisa huyo wanaingia ndani na mwanafunzi. Alafu mwanafunzi ni yule unayemfundisha wewe, ni mme wako.
Au umemfananisha mume wangu, unamjua vizuri wewe kweli?
Yaani sio mme wako tu, ni mme wako na mwanafunzi wako. Madam, kama unataka uamini, mguu wangu, mguu wako, twende tukawaone.
Yaani nasema hivi, nikikuta unanidanganya, si walitaka kukutoa macho, mimi nakukata miguu.
Madam, sasa tuandikie meno, tuandikie mate wakati wino upo.
Sawa, twende, twende. Unaongea sana, twende, twende, twende.
Twende. Sasa kwa sababu mimi nishakuleta, nikisema nagonga hodi mimi, blaza anaweza akanipiga na jicho hili akanimaliza kabisa nikawa kipofu.
Unaongea sana bwana, hebu twende.
We kagonge, mimi sitaki blaza aje anipige kwamba mimi ndo nimekuleta wewe.
Sasa ole wako unidanganye.
Wako ndani sasa mimi madam nisha kukudanganya.
Una uhakika? Sawa, ngoja niende.
Ah.
Sasa bibie, vaa tuondoke.
Aondoke kwenda wapi?
Yesu!
Allah! Allah! Allah!